Upande wa pili sasa Sudani Kusini wako hatarini. Nsibambi weka kwa Muzamiru Yasin Mutiaba, nyanyua juu juu, Milton Kalisa, Kalisa kata! Milton Kalisa, bao la kwanza kwa Uganda, anamalizia vizuri kabisa kazi ile. Kosa moja bao 100. Cranes moja, Sudani Kusini bado hawajapata kitu.
Ni cross iliyotoka upande wa kushoto ikawakuta walinzi wa Sudani ya Kusini wote wakiwa upande mmoja, na Milton Kalisa alikuwa na chumba kikubwa sana cha kufanyia kazi. Unaweza kuona nafasi yote hiyo ambayo alikuwa nayo, akaangalia mahali ambako anaupeleka mpira
Pembeni kule sasa kumtafuta Isaac Muleme. Uganda wanaelekea katika lango la Sudani Kusini. Kawesa Hood! Kitu safi kabisa nyuma ya nyavu, Kawesa Hood, bao la pili kwa Uganda. Nawaona, nawaona, nawaona Sudani Kusini, nawaona. Born for Cranes, shabiki namba 1 Uganda, Kawesa Hood. Cross nzuri kabisa ya Kawesa Isaac Muleme, Kawesa Hood moja kwa moja anakwamisha mpira wavuni. Bao la pili Jeff anaandika Uganda kwa kutumia mipira mirefu ya cross. Inawezekana ni sababu ya kwanza Kawesa Hood siku ya leo.
na beki wa mwisho au mabeki wa mwisho wa Sudani ya Kusini. Ni goli zuri ambalo mwamuzi wa pembeni hakuwa makini katika maamuzi yake.
Nafasi nyingine, 2-1 katikati ya uwanja, Jimmy Arosto pembeni kwa Dominic Kabuya, akamwona vizuri kabisa alipokuwa attack Laul. 2-1.
Ni goli ambalo limewakamata Uganda by surprise wakiwa wamezubaa. Na safu ya ulinzi ya Uganda imekuwa ikifanya haya makosa kwa sababu mechi imekuwa ikienda upande wao, wao wanatawala sana proceedings za mchezo.
Jeff Chol amekuwa Chol Peter mwenye jezi nambari 17 wa Sudani Kusini amekuwa na wakati mzuri sana. Nsibambi Derrick Paul! What a strike that was! Nsibambi Derrick Paul! Bao la tatu kwa Uganda, anaandika long range shot. Kazi nzuri anaifanya. Uganda anaendelea kutakata. Nililiona hili. Mlinda mlango Juma Jinaro asijue nini anafanya.
Nimetoka kuzungumza hapa Hashim dakika chache zilizopita kwamba kazi nzuri ambayo Dominic Shola anaifanya inaweza ikavurugwa na wenzie. Ndio hiki ambacho tumekiona hapa. Huyu Nsibamba Derrick anapata akiwa hatari yake, na Sudan lango lao limeendelea kuwa salama kwa takribani dakika 12.
Bao la nne. Bao la nne Derrick Paul Nsibambi. Pata tathmini ya kutosha hapa kutoka kwa Jeff Lea wakati anakwenda bench Paul Muchwezi. Milton Kalisa anatoka na bao la Nsibambi Paul Derrick. Anafunga bao lake la pili la siku. Analingana sasa mabao na Abel ya leo Talihun wa Ethiopia. Masiko Tom nafasi nzuri kabisa anaitengeneza. Pasi na Iana Nsibambi Derrick Paul anakwamisha mpira moja kwa moja wavuni. 4-1. Kichwana na Hood Kawesa kwenye eneo la kati pia Mchorezi wa dada anaingia tena vizuri. Na dada wa dada! Bao la tano kwa Uganda. Bila shaka sasa wanakwenda kwa vinara kundi B. Wadada Nico alikuwa anaweza kuacha mpira akafunga Nsibambi Derrick Paul, lakini kwa kutambua ukubwa ambao anao kwenye kikosi cha The Cranes, Nsibambi anamwacha Wadada, shuti kali kabisa na kuhamisha moja kwa moja. Uganda 5, Sudani Kusini 1.
Ni goli ambalo lina expose udhaifu uliopo kwenye safu ya ulinzi ya kati ya Sudani ya Kusini. Mpira ulipitishwa katikati ya mabeki na Wadada Nicholas akaweza kudribble katikati ya watu na akaweza kumsabahi goalkeeper huyu Hamis Daniel katika mazingira ya wepesi kabisa ambao goalkeeper
Sisi ni soka, burudani inaendelea.